Wakitoa uelewa kwa watendaji wa Shirika la Mawasiliano Zanzibar kuhusu hatua iliyofikiwa, mkurugenzi idara ya data Mohamed Slum na meneja wa mamlaka hiyo Hamisi Juma wamesema hadi sasa kumetangazwa uwepo wa vitalu na maandalizi yake ni kuvitangaza kwa ajili ya wawekezaji kuwekeza.
Tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka jana, waziri wa uchumi wa buluu na uvuvi akatangaza uwepo wa vitalu 12 katika maeneo ya bahari. Ina maana sasa Zanzibar tuna maeneo 12 ya uwekezaji kwenye masuala ya mafuta na gesi ambayo yanapatikana katika maeneo ya bahari. Tunakwenda kwenye hii ya mwisho nasema licensing round, maana yake kuvitangaza kwa wawekezaji duniani. Ndio ile ambayo tukasema lazima tuwe na data center. Sasa ili ufaidike, maana kuna vitu lazima vifanywe kazi. Ndio tukasema kwenye mfumo wa kiserikali na mfumo wa kisekta lazima tukae sawa sawa.
Mkurugenzi idara ya mipango na masoko Shirika la Mawasiliano Zanzibar Abubakar Ali Sheha amesema bado juhudi zinahitajika kwa ZPRA katika kutoa uelewa kwa wananchi ili kufahamu kuhusu uwepo wa mafuta na gesi.
Zile perception manake kuwajenga tu watu wakaweza kuelewa nini hasa mafuta na gesi na lengo la serikali kuwekeza katika mafuta na gesi. Kwa hiyo nadhani bado juhudi inahitajika. Nimemfahamu pia mtaalamu hapa alisema awareness zilifika, lakini nachokiona zilifika hususan kwa wale ambao wanaenda kuguswa katika yale maeneo. Lakini mimi imani yangu kwa kuwa na sisi tupo mitaani tunajua kama kuna watu hii taarifa hawana. Kwa hiyo mbali na kumuunga mkono manager, kwa sisi tushakuwa mabalozi tayari, tutakuwa tunasaidia sababu ni part ya serikali.
Na watendaji wa shirika hilo wamesema elimu iliyotolewa imeongeza ufahamu na hatua inayoendelea mafuta na gesi asilia ni kuhakikisha kuwa elimu hiyo wataifanyia kazi kwa wengine. Suhaila Pongwa wa ZBC.